Mambo vipi wewe mtazamaji na msikilizaji wetu mpendwa kabisa wa YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ikiwa mimi ni mzima kabisa afya na nashukuru kabisa kwa hilo, na leo tuko na habari moto moto zaidi na tukiangushia kabisa na habari ambayo inamhusisha Wema Sepetu pamoja na Aunt Ezekiel. Wawili hao nikitaja tu akilini najua kila kinachokuja akilini mwako kwamba wawili hawa ni marafiki wa muda mrefu sana. Nikisema sana nazungumzia kuanzia 2006. Wema Sepetu ambaye yeye alishawahi kuwa mwanadada ama mwanamitindo, vile vile alishawahi kuwa Miss Tanzania 2006, ambapo tukizungumzia Wema Sepetu nazungumzia Utanzania ama nazungumzia mwanadada ambaye amebeba bendera ama fame nzima ya Mtanzania, kwa sababu tu naweza nikasema kwa wadada ama kwa masuperstar au kwa watu maarufu ambao wanajulikana hapa Tanzania na Afrika Mashariki, jina la Wema Sepetu haliwezi likakosekana. So mwanadada huyu ambaye kwa muda mrefu sana tumemsikia kwa skendo zake mbalimbali, mambo mbalimbali ambaye yamekuwa akitokea katika maisha yake, lakini bado jina lake ama lebo yake ama fame yake hiyo ya Wema Sepetu kama Mtanzania na kuendelea kupendwa zaidi imeendelea kusimama hapo hapo. Lakini katika yote ambayo Wema mwenyewe amesema akiyafanya, ameongelea kuhusu zaidi kuanguka kwake na kuinuka kwake. Wema amesema mara nyingi sana hata kama amekuwa akianguka mara nyingi yeye ni mtu wa kujiamini na kuendelea kuendelea, lakini vile vile katika kujiamini kuna watu pembeni yake ambao wanaendelea kumtia moyo na wanaendelea kumsaidia, na watu hao ni watu wa karibu yake zaidi. So watu wake wa karibu ni mama yake, marafiki zake, ndugu zake, ni watu ambao wanaendelea kumtia moyo na kuendelea kusimama naye katika kila hali ama katika kila kitu ambacho kinatokea. So Wema Sepetu na Aunt Ezekiel ambao ni marafiki wa muda mrefu, ambao wawili hawa inasemekana walianza tu kujuana katika Miss Tanzania 2006. Tunatambua kabisa Aunt Ezekiel pia na yeye alikuwepo kwenye mashindano haya lakini hakuweza kushinda, lakini Wema ndiyo aliyekuwa mshindi katika Miss Tanzania 2006. So Wema anaelezea yeye ukaribu wake na mwanadada huyu ambaye pia ni mwigizaji, namzungumzia Aunt Ezekiel, ulianza hapo na baada hapo wakawa ni marafiki wakubwa sana na wamefanya vitu vingi sana kwa pamoja, wamekuwa ni watu ambao wamesaidiana kwa pamoja, wamefanya vitu vikubwa zaidi kwa pamoja. Tunaona Wema Sepetu pia ukaribu wake na Aunt Ezekiel, kipindi hiko Wema yuko na Diamond Platnumz, ndio ikawa sababu kubwa pia Aunt Ezekiel kuweza kutoka na mchezaji ama dancer wa Diamond Platnumz, nazungumzia Mose Iyobo. Na bahati nzuri Aunt Ezekiel pamoja na Mose Iyobo wakawa wapenzi wa muda mrefu sana na wakabahatika kupata mtoto wao, huyo anatambulika kwa jina la Cookie. So ukaribu wa Wema Sepetu na Aunt Ezekiel ni ukaribu ambao ni kama fungate, ni ukaribu mkubwa sana ambao mara nyingi sana wanasema wanawake hawawezi wakadumu kwenye urafiki, lakini at least naweza kusema masuperstar hawa wawili wameweza kuhudumisha urafiki wao na hatimaye wameweza kuwa sehemu fulani ambao wanaweza wakaitana, sisi ni marafiki, sisi ni best friends. Mara nyingi sana tumeona katika kila jambo ambalo Wema Sepetu amekuwa akilifanya, kwa mfano uzinduzi wa filamu zake, birthday zake, tumeona marafiki zake wa karibu wanakuwepo, lakini katika rafiki zake wengi tunaweza kusema Aunt Ezekiel ndo amekuwa rafiki yake mkubwa zaidi ambaye tumeweza kuendelea kumuona zaidi akiwa karibu yake yeye katika marafiki zake wa kike. Tumeona hata Wema alipopata tatizo la kuwa na kesi yake, Aunt Ezekiel alikuwa ni mtu wa karibu sana ambaye kila siku alikuwa akiendelea kusikiliza kesi ya Wema Sepetu. So hata Wema mwenyewe amesema ni mtu ambaye anamthamini sana na ni mtu ambaye anampenda sana na ni mtu ambaye anakuwaga karibu naye wakati wa shida, wakati wa raha, akiwa na maumivu, akiwa na furaha, ni mtu ambaye yeye ndo anakuwaga karibu naye sana. So this weekend tarehe 9 ya mwezi huu wa 8 2019, ambayo siku ya jana ilikuwa ndo official launch ya kitu chake yeye Aunt Ezekiel alianzisha, tuseme tunaweza tukasema kama pub fulani hivi, sehemu nzuri ya watu kupata vinywaji, kula, ambayo inaenda kwa jina la The Lux, ambayo tuliona hivi karibuni mwanzo tu hata kabla ya uzinduzi wake alikuwa anatambulisha, anaipa promotion kitu chake, alikuwa anaomba watu ambao wanahitaji kufanya kazi hapo wajitokeze awape kazi. So ni kitu kizuri sana, lakini siku ile ya jana ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 8 2019 ndo siku ambayo aliweza kuzindua kabisa kitu chake hicho ambacho kinakwenda kwa jina la The Lux. So tumeona wasanii mbalimbali walikuwepo katika hiyo siku. Lakini msanii ambaye tulimuona kwa karibu zaidi ni Wema Sepetu, ambaye yeye ndo rafiki yake, ambaye yeye pia Wema Sepetu amesema amepata nafasi ya kuhudhuria kwa sababu tu Aunty Ezekiel ni rafiki yake wa muda mrefu na ni rafiki yake ambaye wameendelea kusapotiana na ni rafiki yake ambaye mpaka kufika hapo yeye anaona hicho kitu kama cha kwake, sio cha Aunty Ezekiel peke yake, bali ni kitu ama ni mzigo ambao wawili hao wamebebeshana wenyewe na kuweza kufanya yote. So tunashangaa, lakini kwa nini katika hii party ambayo Aunty Ezekiel ameifanya hakutokea memba hata mmoja kutoka WCB. Tukumbuke tu japokuwa wawili hao Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo ni watu ambao tayari wameshaachana kimahusiano ya kimapenzi, lakini ni watu ambao walikuwa na ushikaji, ni watu ambao walikuwa na familia apart tu ya kuwa wapenzi. Kulikuwa kuna familia ambao wawili hawa tayari walishaianzisha kutoka WCB. Tunazungumzia Aunty Ezekiel alikuwa na ukaribu na kina Diamond, alikuwa ukaribu na kina Mbosso, alikuwa na ukaribu na watu wengi sana. Tuliona hata Wasafi Festival ya mwaka jana 2018 jinsi gani Aunty Ezekiel aliweza kuparticipate vizuri zaidi katika kuwasupport watu vizuri zaidi ya kuweza kuisupport Wasafi Festival ili iweze kufanya vizuri. Na hata tutambue tu sababu ya Wema na Aunty Ezekiel urafiki wao kutetereka kidogo ilikuwa moja hapo ni sababu ya Mose Iyobo. Baada tu ya Wema Sepetu kuachana na Diamond, alitamani hadi rafiki yake pia aachane na ukaribu na Mose Iyobo kwa sababu Mose Iyobo alikuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini Aunty Ezekiel kidogo alimpiga chini ni Wema na kuendelea kuwa karibu na mpenzi wake huyo Mose Iyobo. So ni vitu vingi sana Aunty Ezekiel alifanya kwa ajili tu ya WCB kwa sababu ya mpenzi wake. So tukadhani labda this time na wao wanaweza karudisha upendo mdogo ambao Aunty Ezekiel alikuwa akiwaoneshea wao kipindi hicho alivyokuwa na mpenzi wake huyo Mose Iyobo. So imekuwa tofauti kidogo kwa sababu tumeona WCB ama timu nzima WCB wachache sana kama waliopo wamepost hata kumsifia nini ni wachache sana, na pia hawakuonekana kabisa katika sherehe hiyo. Lakini Aunty Ezekiel hajajibu tuhuma zozote wala hajaonekana kukwazika, labda tu kwa sababu kuna watu baadhi watu wake marafiki zake wa muhimu sana walikuwepo katika uzinduzi huo ya hiyo The Lux. So inawezekana ndio kitu ambacho kimeweza kumfariji na yeye kuendelea kufanya kazi yake vizuri zaidi. So tunaona kabisa jinsi gani Wema Sepetu na Aunty Ezekiel ni watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa zaidi, na aidha ukaribu wao huu mkubwa unaweza ukaleta matunda mazuri zaidi. Tunajua kwamba Wema Sepetu na Aunty Ezekiel tayari walishafanyaga movie ambayo ilifanya vizuri sana na kupendwa vizuri sana hapa Tanzania, lakini baadaye hatukuona tena kama wawili hao kutakuwa na kazi za pamoja. Lakini kutokana na ukaribu ambao wameendelea kuonesha, labda wawili hao wanaweza wakaja kupata tena nafasi ya kufanya kazi nzuri zaidi. Na tutambue kwamba Wema mwaka huu ameanzisha kitu chake kinachoenda kwa jina la Wema Sepetu Empire, ambayo inahusisha mambo yake yote ya movie, ambayo alikusanyisha vijana mbalimbali fresh from street ambao ameingiza katika tasnia hii ya kuigiza pamoja na kutengeneza filamu zake mbalimbali ambazo atakuwa anazitengeneza. So labda yeye Aunty Ezekiel ambaye ni rafiki yake Wema Sepetu, na yeye atapata nafasi ya kuwepo katika mojawapo ya filamu ambazo zitachezwa na mwanadada huyu Wema Sepetu kabisa. So hii itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu tunajua Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel wakiwa pamoja katika scene wanafanya kitu kikubwa zaidi na kitu kizuri zaidi, na hii itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kukuza zaidi sanaa yao ya Bongo Movie na kuipeleka sehemu fulani ambavyo inahitajika kuweza kufika. Wawili hawa wanazungumzia Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel ambao pia hatujaona katika ile chimbuko ama katika lile mkutano ambao wenzao waliweza kufanya, wasanii wenzao wa Bongo Movie ambao linakwenda kwa jina la Swahili Flix, ambao waliliandaa maalum kwa ajili tu ya kufanya mambo mbalimbali ya kuweza kukuza ama kutangaza mambo yao ya filamu katika Bongo Movie. So tuliona wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania walikusanyika, ikiwemo kina Wolper, kina Irene Uwoya, kina Yusufu Mlela, waliweza kukusanyika na kufanya matamasha yao huko, na akaweza kufanya kongamano lao huko na kufanya kwamba wana discuss ama wanaleta movie ambayo itaweza kuhamasisha ama itakusanyisha masuperstar wengi sana wa Bongo Movie na kufanya tasnia yao hiyo ya movie kuweza kusonga mbele. Lakini masuperstar hawa wawili Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu walikosekana. So labda walikosekana kwa sababu maalum, lakini Wema tayari alishasema yeye amekosekana kwa sababu ya kitu chake ambazo ameweza kukianzisha sasa hivi ya Wema Sepetu Empire. So lakini kwa Aunty Ezekiel hatukuelewa kwa nini yeye hakuweza kujihusisha, labda tu kwa sababu na yeye atakuwepo ndani ya hizo movie ambazo Wema Sepetu atakuwa akizifanya. So akaona ni vizuri zaidi kumsupport rafiki yake kuliko kuwa na muda wa kuendelea kupoteza muda kwa support watu wengine ambao labda kwa baadaye wanaweza wakamsaliti au hawatoleta manufaa kwake. So urafiki wao umekuwa ni urafiki mkubwa zaidi na urafiki ambao unaendelea kukua zaidi na zaidi, na tunaona kabisa ni jinsi gani ukaribu wao utaleta manufaa makubwa zaidi, sio tu katika kazi yao wanaifanya, hata kimaisha wanavyoendelea kuishi pamoja, kwa sababu tunajua Wema ni mtu ambaye anakuwa attack na watu wengi sana, na katika kuwa attack anahitajika kupata mfariji, anahitajika kupata watu wataomwamini ama watu ambao wataendelea kusimama naye katika shida na raha. So kuwa na rafiki mzuri kama Aunty Ezekiel ambaye anakuwa na yeye katika shida zote, katika raha, katika furaha, ni kitu kizuri sana. Na hii inaweza tukasema ni kitu ambacho kinamfanya Wema Sepetu aendelee kusimama vizuri na mwanadada huyo Aunty Ezekiel. So kwenye hii uzinduzi wake Aunty Ezekiel kulikuwa na wasanii mbalimbali, kulikuwa na mziki, kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo ameyafanya, na hii yote ni kama ni fursa Ambaye amewapa Watanzania kupata ajira, amewapa watu na mwenyewe pia kuonyesha kwamba amekuwa katika kitu chake ambacho alikuwa amekifanya kwa muda mrefu sana katika tasnia hii ya movie. Labda hii ndio sehemu pekee ama ndo nafasi kidogo ambayo ameonyesha kwamba imeweza kumlipa. So hii inaweza ikamuondoa pia Aunty Ezekiel katika tuhuma mbalimbali ambazo wasanii wengi wa kike zinakuwa zikiwakuta kwa kuonekana tu wanakuwa na pesa ambazo hazijulikani zinatokea wapi. So hii inaweza ikasema imemfuta machozi ama imemfichia aibu mbalimbali ambazo ziliweza kumtokea Aunty Ezekiel kwa kumsimamisha, kwa kumuonyesha kwamba na yeye ni msanii ambaye ana kitu chake fulani ambacho amekuwa akikifanya. Wema Sepetu tunatambua kabisa yeye ana duka lake la nguo la watoto ambalo amekuwa akilifanya baada tu tukiona kwamba kesi zake zikivuma tu tukaona Wema Sepetu akazindua duka lake na linaendelea kufanya vizuri. So this time Auntie amekuja na pub yake, tunaweza tukasema sehemu yake ya starehe ambayo inakwenda kwa jina la Deluxe, ambayo itakutanisha watu wengi sana na ni kitu kizuri sana ambacho ameweza kukifanya, ambacho hii inaweza kumpa biashara kubwa sana. Tumeona ni wasanii wengi zaidi sasa hivi wameendelea kuwekeza nje ya mziki ama nje ya filamu. Mfano mzuri kabisa ni Shilole ambaye licha tu ya kuwa mwanamuziki vile vile mwigizaji, amekuwa na biashara yake nzuri ya chakula ambayo imeendelea kumlipa na kumfanya yeye ni msanii ambaye anaweza kusimama imara hata tu muziki wake ukiweza kuteteleka. Vile vile tunaona Diamond Platnumz amekuwa na kampuni yake ya perfume, vile vile amekuwa na mambo yake ya karanga, vile vile ameanzisha hadi kampuni yake ya WCB, inazungumzia hii ya Wasafi TV, Wasafi FM. So ni kitu kizuri zaidi kwa msanii yoyote kuwa na kitu ambacho nje ya kazi yake ya muziki ama kazi yake ya filamu ambayo kitakuwa kinamuingizia kipato na kumfanya yeye aweze kusimama imara zaidi. So vile vile watu wakaenda mbali zaidi wakasema either tu Aunty Ezekiel ameamua kusimama na yeye na kuwa mwanamke ambaye anajitegemea baada tu ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, na mzungumzia mdansa wa Diamond Platnumz Mose Iyobo. So labda hii ndio imempa kichwa ama imemfungua ufahamu kuona labda ipo siku na yeye atahitaji kuwa na mchango mkubwa zaidi kwa mtoto wake huyo Cookie, na pesa akiwa hana maisha hayataweza kwenda vizuri. So labda hii ndio ikawa sababu ya yeye kuanzisha biashara yake hiyo na kuweza kufanya vizuri zaidi. So tunategemea mambo mazuri zaidi ama kazi nzuri zaidi zitaendelea kutoka kwake huyo, nazungumzia Aunty Ezekiel, na vitu vizuri zaidi vitaendelea kufanyika kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu. So hapa Planta Media tutakuletea habari zote, sisi tutakuhabarisha yote ambayo itaendelea kutokea kati ya wawili hawa. Aidha kuna movie itaendelea kuja, upendo wao, urafiki wao utawasababishia kitu gani? Maanake Wema Sepetu anatem kama biashara ya Aunty Ezekiel ni biashara yake kutokana tu na jinsi gani wameendelea kushikana mkono na kufanya kazi kwa pamoja, pamoja na kwenye upendo. So endelea vile vile kutufollow kwenye ukurasa wa kijamii kupitia Facebook pamoja na Instagram @PlantaMedia. Endelea kaa nasi, endelea kudondosha comment zako na sisi hapa tutaendelea kuletea yote ambayo wewe unahitaji kwa wakati sahihi. So till next time, thank you.